Kipindi chetu cha tiba ya mimea, mimi si mwingine ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea asili, mtaalamu Mandai. Na leo tunataka tuzungumzie matatizo ya kuvimba ama kupata kiuvimbe kwenye koo, kupata kiuvimbe ama tezi ya kwenye koo. Tunazungumzia uvimbe ule wa ndani ya kwenye koo kwa ndani. Wacha hii hatuizungumzii hii hapa kwenye shingo, sio goita, tunazungumzia uvimbe kwa ndani ya koo. Mara nyingi watu wengi wanapata na hiyo shida sana na wanakutana na changamoto mbalimbali. Aidha wakati wa kula inawezekana kwamba hii koo inaziba, hauwezi kula vizuri, au unapata maumivu wakati wa kula, ama muda mwingine unaweza kupata maumivu tu ya moja kwa moja. Sasa wakati unapata maumivu, kuna kipindi kingine chakula kinakuwa hakipiti, na mwisho mwingine inawezekana ukapata ukawa unatapika, na ukitapika kunapata mikwaruzo inakuwa ni mikali, mikwaruzo inakuwa inauma, mwisho wa siku unapata maumivu ya kichwa, unapata maumivu ya shingo, unapata maumivu ya mbavu, unapata maumivu ya mwili mzima, na hatima yake unaweza ukaingia kwenye changamoto nyingine, kwa sababu tatizo hilo linaweza likapelekea ukapata saratani yako kama hujapata matibabu ya haraka. Sasa leo nataka tukueleze kwamba upo uwezekano mkubwa wa kuweza kupambana na hiyo changamoto. Tunataka tuizungumzie binzari. Binzari ni moja ya kiungo ndani ya miongoni mwa jamii ya kiungo, kwa sababu binzari inatumika sana kwenye mapishi, lakini watu hawajui kwamba binzari ni sehemu ya tiba. Sasa nataka tuizungumzie ile binzari yenyewe. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya, utachukua binzari pamoja na mdalasini. Utachukua binzari, mdalasini pamoja na limao. Unachotakiwa ukifanya, utachukua kijiko kimoja cha unga wa binzari, utachukua kijiko kimoja cha unga wa mdalasini, utachukua limao, utakamua ile limao ukapata robo glasi. Utaweka kwenye ule vijiko viwili vile vya unga wa mdalasini pamoja na unga wa manjano. Utachanganya mpaka huu mchanganyiko ukamilike kabisa, yani unakuwa umekorogeka kabisa. Utakachoongeza hapo, utaweza kuongeza vijiko vitatu vya asali kuweza kupata ile flavor kidogo iliyokuwa mzuri. Kwa hiyo asubuhi utapiga vijiko vitatu na jioni utapiga vijiko vitatu. Huo mchanganyiko utakuwa umeisha na utatengeneza mchanganyiko mwingine. Zoezi hili linatakiwa udumu nalo kwa kipindi cha mwezi mzima. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, inshallah utapona bila mashaka yoyote, kwa sababu ni moja ya tiba mujarabu sana ya changamoto ya hiyo ya koo, kwa sababu inawezekana kwamba changamoto hiyo uliyopata inawezekana kwamba ni moja ya kichocheo, yani kisababishi kwamba mwili wako hautoi sumu ya kutosha, na sumu hii mara nyingi inatoka kwa njia ya jasho ama kwa njia ya haja ndogo. Sasa isipotoka inaweza ikapelekea kupata uvimbe kwenye koo. Sasa ili kuweza kuondoa hiyo sumu mwilini na kuweza kuondoa huo uvimbe, tumia huo mchanganyiko, utaona maajabu makubwa. Nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye vipindi vyetu vingi ambavyo tunavyovituma, na ili mradi uweze kupata notification pale tu tunavyoweza kuletea vipindi, na wewe uwe ni miongoni mwa watu ambao wanapata elimu hii kila tunapopatisha kipindi chetu. Nikutakie usikivu mwema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.